KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Na nawaagiza mkayaambie mataifa kwamba hapa ni mwisho wa reli mkoani Kigoma kuja kushuhudia nusu fainali ya Gungu Rangers dhidi ya Tanganyika Youth. Mchezo wa dakika 90 za maangamizi ni mchezo wa kata na shoka katika uwanja huu hapa wa Kawawa. Nani kuibuka, nani kwenda kumkuta Mwanga City katika hatua ya fainali? Ni Gungu Rangers dhidi ya Tanganyika katika nafasi ya kuhesabu dakika 90 za maangamizi. Upande wa kushoto huku ni Gungu Rangers ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa blue na kaptula ambazo zina rangi nyeusi, lakini pia kuna doti za njano. Lakini upande mwingine ni Tanganyika Youth ambao tunawashuhudia wakiwa na kala ya orange katika nafasi ya kuja kutafuta pointi za kuwapeleka fainali kwenda kuwakuta Mwanga City. Ni dakika 90 ndio hakimu wa mchezo wa leo, na mwamuzi anakwenda kusimamia sheria 17. Hakimu anaamua ni nani kwenda fainali. Hii ni Kasaco Media, mimi ni Ishara Update, niko na wewe hapa studio kuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia laini zetu zote za mitandao ya kijamii YouTube, Facebook na kwingineko. Unatukuta kwa Kasaco Media, unatupata vyema kabisa na matangazo haya unayapata vyema kabisa kutokea hapa Kawawa Stadium. Taratibu za soka zimeanza kutafsiriwa kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia na si mchezo wa uadui, mchezo wa kusaka pointi tatu muhimu katika uwanja huu hapa wa Kawawa. Ni dakika 90 tu ndio mwamuzi wa mchezo wa leo na hakimu ambaye atakwenda kuamua ni nani kuingia hatua ya fainali. Lakini pia sheria 17 zimesimamiwa na vijana wanne ambao unawaona wakiwa hapo wako vizuri na vyema kabisa kusubiri dakika na kipenga cha kwanza kusikika. Na mtare wanaume pande zote wamesimama, ni nafasi ya kusogea hapo ya timu zote, na hapa ni Gungu Rangers ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa orange, wanaongozwa na mlinzi wa nyavu Yasin, lakini pia yuko Humudi Juma, yuko Saidi Kasmo Mbano, Idi Kitabu, Rino Leonard, Hussein Musa, Yasin Abdalla, Kasu Songoro, Haruna Mula na Shaban. Hao ndio wachezaji 11 wa Gungu Rangers kwenda kuhesabu dakika 90 za maangamizi. Upande mwingine ni Tanganyika Youth ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa blue na nyeusi chini, wakiongozwa na mlinzi wa milingoti mitatu Shaban, lakini yuko Shedrack David, yuko Abela Mosi, Aruna Salim Gatuso, Shaban Sabiko, Morris Robert, yuko Donatus Chidi Junior, Jeremia Roberto, huku sabu yao ikikaliwa na Yusuf Moshi Musa, yuko Anton Dula na Richard. Na ni muda sasa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kwenda kuhesabu dakika 90 katika uwanja hapa Kawawa. Ni nusu fainali Gungu Rangers Tanganyika Youth, nani kuibuka na pointi tatu za kumpeleka hatua ya fainali? Ni kipenga cha mwamuzi kinakwenda kuamua kabisa hatima ya timu moja hapa, Gungu Rangers au Tanganyika Youth. Naam, karibu sana katika uwanja wa Kawawa kuhesabu dakika 90 za mangamiza nusu fainali Gungu Rangers Tanganyika. Mpira wa kwanza kabisa umechezwa ndivyo sivyo, ilikuwa ni mali ya kurusha. Wanaanza Tanganyika Youth, ile kwa nyuma kule eneo la ulinzi, anayo mali anatamba nayo Salim Gatuso, anaicheza pembezoni tena kwa uwanja under control, anakaa vizuri tena ni Tanganyika Youth, njia zinatafutwa, yuko 1-2, narudi nyuma tena kwa Gatuso Salim, na kwa pasi Rula, mwamuzi anasema kwamba amekanyaga, ni foul. Wananufaika Tanganyika. Kipenga kinasikika, anaicheza ndefu Gatuso kutafuta nyuma ya ukuta kule, under control, anakaa vizuri tena Gungu Rangers katika njia za Abeli, ameipata mali vizuri kabisa na kutafuta nafasi. Hussein Musa anaicheza na mabatiza na kwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Gungu Rangers. Kampeni ya moto ya kutafuta kuingia fainali inatema, kuna nafasi nzuri ile, wanakaa vizuri tena Tanganyika. Gongo free header inasukumizwa kwa header tena, inawekwa mbali katika njia za kupita, lakini hakuna madhara kule. Kuna kukaa vizuri Gungu Rangers, mali ya kurusha ile kuna kuchukua Saidi Kasm. Njia za kupita katika uwanja, tafuta nafasi kurudi nyuma tena, huku anakaa vizuri Saidi Kasm anaujaza ndani ndani kule, kaa vizuri na kuondosha, anausogeza Shadrack David, iko juu tena mali anagongwa free header na kusogeza mbele kule Donat Anakataliwa tena katika mwa uwanja. Na kwa pasi kijiko Donatus anaitafuta lakini imewekwa tackling nzuri, mwamuzi anaifunika anasema ni foul, ni free kick. Wananufaika Tanganyika Youth. Dakika mbili pekee zinatosha kupatia free kick mbili mpaka sasa Tanganyika. Katikati mwa uwanja madhambi yametendeka. Mwamuzi anatuliza pressure ile.
Tanganyika nini hapa?
Kipenga kimesikika nyuma ya mali. Salim Gatuso anaijaza nyuma ya ukuta kule, nafasi nzuri ile. Kuna kuijaza kwa mikono yake Yasin, mlinzi wa nyavu wa Gungu Rangers. Mlinda milingoti mitatu ile. Inakuwa pasi fupi katika njia. Control. Anainua juu kule kutoka nafasi. Mlengo ni Kasu Songoro. Control. Kasu tena anajaribu kuiminya na kataliwa. Bado wako vizuri Gungu Rangers na umiliki wa mali. Uwanja umetawala Orange. Anaitisha vizuri kutafuta nafasi Haruna Mula. Irudi sifuri tena huku kwake Sadi Kasim. Anaisogeza tena kurudi nyuma kabisa kwake Mbano. Kapasi njia za nyoka under control. Unajazwa ndani kule katika nafasi na kwenda nje, mpira unarushwa kwa faida ya Tanganyika Youth. Kwenda kuitema Shadrack David. Shadrack David anaweka katika nafasi nzuri, anarudishwa tena Shadrack David katika njia zake, tope zimejaa. Kaa vizuri David. Mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Pata faida hii Tanganyika baada ya Shadrack David kuchezwa ndivyo sivyo. Unajazwa nyandi nyuma ya ukuta, kuna nafasi nzuri ya dhahabu ndani ya 18 dakika chache tu hizi hapa on target, lakini amekataa Yasin. Anaujaza katika uwanja. Unakaa vizuri lakini mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Dakika tatu foul mpaka sasa zimesoma 5. Huku wakiadhibiwa wote ni Gungu Rangers. Inajazwa nyuma ya ukuta tena, nafasi nzuri kwa Tanganyika, anacheza shuti moja ile inakwenda ndani. Oh! Oh wow! Nne kabisa zimetosha kuwapatia bao Tanganyika wa moto. Imeripuka ile ndani ya nyavu. Nani wa kuidaka hii hapa? Unachagua maisha yako. Nafasi nzuri ile. Imeguswa mguso mmoja tu kuelekea ndango ile. Shuti ya kwanza amecheza on target, ya pili sio on target tu, mpaka kwenye nyavu ikafika. Wako nyuma sasa Gungu Rangers wakihitaji kusawazisha, wanapelekwa katikati mwa uwanja kwa nguvu, kwa mguu wa shindo ule. Wanakaa vizuri Tanganyika. What a shot, what a player. Ni bomu ile. Wamekufa hapa dakika 4 katikati mwa uwanja ni Gungu Rangers. Si kutafuta bao la ushindi, sasa ni kutafuta bao la kusawazisha. Mpaka sasa Gungu Rangers wanaonekana kuwa na mitihani miwili, huku Tanganyika Youth wakiwa na mtihani mmoja kuhitaji kulinda bao lao, lakini Gungu Rangers bado wanahitaji kusawazisha kisha kutafuta bao la ushindi. Mpira umeanza nyuma kwake Humudi Juma. Ni Humudi Juma katika nafasi. Amuza anifunika anasema ni foul. Anapewa faida Humudi Juma. Anaujaza ndani kule Humudi Juma. Anakataliwa kwa free header. Ni Tanganyika tena wa moto. Katika uwanja wanakaa vizuri Gungu Rangers. Nafasi nyingine hii ya dhahabu. Wamekaa vizuri sana walinzi wa Tanganyika. Wanasema kwamba wao Kigoma ni ya kwao, ndio maana wanaitwa Tanganyika. Kampeni ya moto. Kasu Songoro anaitafuta njia, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni no foul. Na pasi fupi tena, kampeni ya moto kwa Tanganyika. Anacheza, mwamuzi anaifunika, anasema ni madhambi. Mpira unawekwa chini. Mwamuzi anasema kwamba mpira utengwe pale kwa faida ya Tanganyika.
Jamani.
Nafasi nzuri. Mpira unatengwa pale kwa faida ya Tanganyika baada ya madhambi kutendeka ndani ya uwanja. Unajazwa nyuma ya ukuta, njia za ndege, anakataa vizuri. Nafasi nzuri tena kwa Tanganyika, wanakaa vizuri na kuondosha. Mwamuzi anafunika, anasema ni foul baada ya Sadik Kasim kuwekwa chini. Saidi Kasim baada ya kuwekwa chini, mwamuzi anafunika, anasema ni madhambi. Lakini hata hivyo anayetaabika ni mchezaji wa Tanganyika, lakini foul nzima wananufaika Gungu Rangers.
Tuendelee nyumbani.
Anajaza ndani nyuma ya ukuta. Anakaa vizuri na kujaribu kuondosha yule Donatus katika uwanja 1-2. Donatus tena anaweka katika nafasi, inapenyezwa kutafuta nafasi kule, anakaa vizuri na kuondosha Idi Kitabu. Control Donat anaiparatisha za nyoka, inachezwa tena ndefu huku, anakaa vizuri Tanganyika, mpira mrefu wa juu kule, Morris Robert. Control ni Morris Robert tena anatafuta njia, anakataliwa, bado nafasi ni kwa Tanganyika Youth. Na kwa tackling nzuri, bado anakaa vizuri Tanganyika. Abel Amos anaicheza na babatiza katika njia za kupita, cheza back pass kurudi nyuma, kaa vizuri Salim Gatuso anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Kuna kuicheza Gatuso Salim. Gatuso Salim na mpira mrefu nyuma ya ukuta, kaa vizuri Gungu Rangers, kampeni ya moto. Budo Mutale anaweka njia za kupita, wanakataliwa, lakini mwamuzi tayari amelisha kipenga, ameifunika ile, ni madhambi. Mpira unawekwa chini, anapewa katika nafasi Humudi Juma anaujaza ndani, cross utamu ile inakataa katika njia. Abel Mosi anaucheza mpira mrefu na kwenda nje, bado mali naishi, mpira bado naishi katika nafasi. Jeremia, ni Jeremia tena katika nafasi, Jeremia ile anakataliwa, anawekwa chini, what a block! Kucheza mpira mrefu, control Hussein Musa, cheza ndivyo sivyo. Abeli jaribu kutafuta nafasi, inakuwa tackling, lakini anafundisha misuli, njia zinatafutwa pale, anaucheza na babatiza, nafasi nzuri tena, bado ni Gungu Rangers katika kampeni ya kutafuta kusawazisha, na kataa vizuri na kuondosha Donat Us. Budo Mutale anaupenyeza njia za nyoka, imefika na kanyaga nyoka, kuna kuichukua taratibu kabisa. Shaban, mlinzi wa milingoti mitatu wa Tanganyika Youth, unachezwa mpira mrefu, kaa vizuri na kuondosha Mbano, control, anaucheza mpira mrefu katika nafasi, lakini amekaa vizuri Gatuso anaomba njia, weka pass fupi, njia za nyoka, back pass kurudi nyuma tena kwa Gatuso, anacheza ndivyo sivyo, nafasi inatafutwa, lakini amefanya yaliyo ya kwake. Ni Gatuso tena, bado anayo nafasi, weka tackling nzuri na kwenda nje, mali ile ni ya kurusha kwa faida ya Gungu Rangers.
Chini, chini, chini.
Mpira unachezwa kwenye nafasi nzuri tena, ni katika uwanja, nani wa kwanza anagongwa free header, inasogezwa tena kutafuta nafasi nzuri, ameiminya Idi Kitabu, kitabu cha madini hichi, anagongwa header pale, ukuta wa umeme, header tena una kichwa uchezi katika uwanja. Rino Leonard, Rino Leonard anaiminya vizuri, ni Rino tena Leonard katika uwanja, Maestro mwamuzi anaifunika, ni foul. Gungu Rangers wananufaika, dakika 10 zimekatika, matokeo yakiwa ni 1 kwa faida ya Tanganyika Youth, huku 0 yai kabisa kwa Gungu Rangers. Miguu 9 kuhesabiwa kwa faida ya kuweka ukuta pale. Nyuma ya mali amesimama Idi Kitabu, katika nafasi nyingine amesimama Saidi Kassim. Nani kuicheza free kick hii hapa ya dhahabu, huenda ikawa ni ya kusawazisha. Kipenga kinasikika, anacheza Saidi, mpira mrefu unakwenda nje, mchezo wa mita 6, goal kick. Anaanza Shaban, mlinzi wa milingoti mitatu wa Tanganyika.
Shaban anawekwa kwake Gatuso, unawekwa njia za nyoka, mawasiliano yamefika, anaiminya vizuri kutafuta nafasi.
Sabiko.
Jeremia cheza back pass huku, inarudi katika eneo zuri tena, ni kwa kibao control, narudi katika nafasi nzuri. Abel Amosi anawekewa tena Abel, inaanza sifuri huku mwamuzi anafunika, anasema ni madhambi, wananufaika Tanganyika.
Sabiko. Sio kweli, changamka kidogo, mpira upo huku kule chini unafanya nini? Chini, chini, chini.
Freki kwa faida ya Tanganyika baada ya kuchezwa ndivyo sivyo. Abel Mosi, mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, wanakaa vizuri Gungu Rangers katika uwanja. Rino Leonard anaweka nyuma huku na kuondoshwa, iko juu kabumbu, nani kuituisha? Nafasi nzuri, moja dhidi ya watano pale, wanakaa vizuri tena. Morris Robert anaucheza mpira mrefu katika nafasi, ametoka nje kabisa, nafasi nzuri Gungu, wanabaki nyuma kwa bao mbili, ni Tanganyika tena. What a goal! Ni Tanganyika, dakika 13 zimetosha kuwapatia mabao mawili sasa. Kawawa ni ya kwao, uwanja wa Kawawa ni wa blue mpaka sasa. Wanapelekwa katikati tena kwa nguvu, huku Gungu Rangers wanaingia kwenye kikao cha dharura kwa kulazimishwa. Macho imewatoka tu kama mijusi iliyokanyagwa. Twende katikati kwa mara nyingine tena. Hawa ni Tanganyika wa moto. Imetengenezwa nafasi nzuri kabisa na ikazamishwa ile. Ni katika uwanja tena, Gungu Rangers wanakwenda huku wakiwa wa moto kabisa Tanganyika. Mabao mawili mpaka sasa, 14 zimekatika hizi. Mwamuzi anasema kwamba tutulie kwanza. Wanaanza nyuma tena Gungu Rangers ambao mpaka sasa wako nyuma kwa bao mbili. Inatengwa katika nafasi, Humudi Juma anauweka tena katika njia. Na kaa vizuri, control inapenyezwa pass katika uwanja kumtafuta Rino Leonard. Wanapoteza mali kwa kukosa mawasiliano mazuri. Tanganyika tena wanayo faida. Unawekwa mpira mrefu unagongwa heda katika nafasi. Anakwenda kuonekana mbano pale. Jaribu kuweka chachu. Anakaa vizuri Gungu Rangers ambao wako nyuma kwa bao mbili sasa. Ni Rino Leonard anaucheza mpira, anapoteza mali, faida tena kwa Tanganyika. Mpira mrefu anakaa vizuri na kuondosha Idi kitabu cha madini. Rino Leonard. Ni Rino tena anawachetua vizuri Rino, anaiweka pasi katika njia za nyoka. Mawasiliano yamefika Yasin Abdalla, mpira mrefu ule ameupoteza. Mali ya kurusha kwa faida ya Tanganyika.
Ule wa JKT.
Gongwa free header ile. Maliko juu, nani wa kwanza? Kaa vizuri Gungu Rangers. Abdalla. Tanganyika Youth, mwamuzi anasema kwamba ni no foul. Wanacheza pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita Saidi Kasimu, mwamuzi anasema kwamba amechezwa ndivyo sivyo. Bado matibabu anakwenda kuendelea kwake Shaban Sabiko, nahodha wa timu, na yuko tayari kuendelea na dakika. Ni free kick kwa faida ya Gungu Rangers. Cheza njia za nyoka, wanakaa vizuri Tanganyika. Jaribu kucheza mpira mrefu ameupoteza Yasin Abdalla. Yasin Abdalla anakata wingu lile na kuweka pasi nzuri, imefika ile mawasiliano sahihi, anaiminya kutoka nafasi, anakaa vizuri Tanganyika. Bado ni Gungu Rangers, kampeni ya kusawazisha, anacheza shuti chini chini na babatiza. Tabo bado yuko pale pale, anakaa vizuri Tanganyika. Mpira uko juu, nani wa kwanza kwenda kuucheza? Ametoka Yasin. Icheza Shaban, akaikataa Shaban. Inaweka katika nafasi tena Tanganyika katika kampeni ya kutafuta kuongeza bao, mwamuzi anayefunika ni foul. Kadi ya kwanza ya njano hapa kwenda kuonekana baada ya kuchezwa ndivyo sivyo. David
Tuongee wawili hapo katikati, tuongee.
Umeingia ligi.
Yuko chini David.
Wamesimamisha. Ligi imeisha. Rusha muziki.
Uangalizi wa madaktari zaidi unahitajika kwake David baada ya kuonekana kwamba foul aliyochezewa inamwacha kwa hali ambayo si nzuri, huenda madaktari wakawa na jibu zaidi ya afya yake.
Kuja baadaye jioni. Kwanza nenda. Rusha tu miziki mingapi hapo?
Beli Maikoja hazi limesogezwa kwa Haida tena, under control, njia za kupita, nani wa kwanza? Nafasi nzuri Jeremia kuna kuweka nje mchezaji Humudi Juma, mali ya kurusha sasa kwa faida ya Tanganyika wakihitaji kuongeza bao la tatu.
Ukiamua mimi niache ujuaji. Na kuingiona. Si mzee
Kuna kuitema
ujuaji toto wa Kiafrika.
Abel Amosi.
Ila sasa ndio umesababisha muziki au tu. Sio jana.
Abel Amosi anaweka katika nafasi nzuri, anawekewa tena Abel Amosi, anaitafuta njia kwa tackling, bado njia inaishi kule, na kwa cross utamu kule, anakataa vizuri Gungu Rangers. Tabu iko pale pale katika uwanja, free header anaweka katika nafasi nzuri tena, Roberto anaisogeza mbele kule, ni katika njia za Saidi Kasimu, anakaa vizuri Saidi anauondosha na babatiza, bado mpira unaishi katika nafasi nzuri, inawekwa cross utamu lakini nje ile, jaribu kufanya kibao kile kimekataa. Control Mbano anaucheza katika nafasi Idi Kitabu, inaweka katika njia za Umudi Juma, poteza mali Tanganyika Youth, mpira unakwenda nje, mali ya kurusha sasa Abel Amosi, inawekwa cross utamu ikataliwa. Umudi Juma kwa tackling nzuri, amewini mpira tu, mwamuzi anasema kwamba mpira urushwe, unatemwa kama kona, anakataliwa. Nafasi nzuri, what a shot na kwenda nje. Ingelenga lango, huenda tungeongea mambo mengine, lakini haijakaa vizuri kwenye frame ile. Mpira unachezwa mita 6, anacheza Shaban, imeanza na Gatuso, merudi nyuma tena kwake Shaban, anawekewa Gatuso tena, Gatuso anauinua mpira juu, kaa vizuri, under control Shaban anauweka katika nafasi nzuri, Haruna free header, nafasi nzuri kwa Gungu Rangers, what a block, anaiminya vizuri kutafuta ni nje ya 18, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni no foul. Nafasi nzuri Rino anaicheza na babatiza, control Budo, nafasi nzuri tena anawekwa katika nafasi, nini inakwenda kufanyika? Oh, wow, anaitema nje, mwamuzi anasema kwamba ameutachi Shaban. What a save, ni golden save kutoka kwa Shaban. Kona ilijaa na mikono ya Shaban na kutemea nje huko ya mlingoti. Ni kona anakwenda kuicheza Humudi Juma. 43 zimekatika, ni kwa kona fupi, anaujaza ndani tena kule katika nafasi nzuri na gongo hata acrobatic inakataa. Mpira unachezwa kwenda nje ule, anachezwa tena katika nafasi nzuri, Shaban anapoteza mali. Tanganyika inaweka katika nafasi tena, Mbano anaujaza pembezoni mwa uwanja huku Mbano mawasiliano amefika. Hussein Musa anaiweka katika nafasi nzuri, control zinapatikana njia huku, nani wa kuizima hii taa? Inacheza mpira mrefu, Mbano inababatiza, inacheza cross utamu, kitabu cha madini wa kwanza, nafasi nzuri tena kwa Tanganyika, anakaa vizuri Gungu Rangers, back pass inaweka katika nafasi nzuri, weka shoot, kibao kile kimekwenda nje. Mpira unachezwa mita 6 kwa faida ya Yasin kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Gungu Rangers wako nyuma kwa bao 2, dakika ikiwa ni 48.
Huku zikiwa ni dakika 3 tu zimeongezwa, dakika 45 baada ya kufidia dakika 3 zimetamatika vyema kabisa, huku Tanganyika wakinufaika pakubwa na kipindi hichi cha kwanza. Ni muda wa dakika 15 kisha kuja kumaliza kipindi cha pili 45 nyingine. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha dakika 90 katika uwanja wa Kawawa hapa Ujiji. Nusu fainali ya Gungu Rangers dhidi ya Tanganyika Youth. Bado miamba ni ile ile, lineup ni ile ile. Hawa ni Tanganyika ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa blue, bado wakiongozwa na Shaban, Cedric David, Abel Mosi, Aruna, Salim Gatuso, Shaban Sabiko, Morris Robert, Donat Chidi Junior, lakini pia yuko Jeremia na Roberto. Upande mwingine hawa ni Gungu Rangers, bado lineup yao inasoma vile vile: Yasin Humud Juma, Saidi Kasim, Mbano Idi Kitabu, Rino Leonard, Hussein Musa, Yasin Abdalla, Kasu Songoro, Haruna Mula na Shaban. Naam, karibu sana dakika 45 za kipindi cha pili. Gungu Rangers wakiwa nyuma kwa bao 2, Tanganyika wakiwa wameongoza kwa bao hizo mbili. Katika uwanja ni kwa pass kurudi nyuma kule, ikiwa ni ya faida kwa Tanganyika kutafuta kutengeneza mashambulizi kuelekea mbele. Ameanza na Shaban, mlinzi wa nyavu, anaucheza mpira mrefu katika nafasi nzuri kumtafuta Cedric David. Masona amefika kwake Roberto, mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Gungu Rangers ambao wanahitaji kusawazisha kabisa. Kibao kimegeuzwa, mpira unarushwa tena katika nafasi nzuri, inasogezwa kwa free header, anakataliwa kwa hila, fanya acrobatic ya kuokoa mali ile. Rino Budo Mutale, sasa ndivyo sivyo, anacheza David, mpira mrefu una kichwa uchezi katika uwanja. Rino anamwacha mtu chini, anaiweka katika nafasi ya wadhi inatafutwa ni Hussein Musa. Hussein Musa anaweka cross utamu kuelekea ndani ya 18, inagongwa free header ile. Shabana anarudia kwa mkono mmoja, watezarau. Mpira mrefu katika njia, control. Sasa ndivyo sivyo, back pass kurudi nyuma, 1-2, njia zinatafutwa. Roberto anaujaza ndani ile inafika, lakini kwa taabu kweli, mwamuzi anakataa, anasema ni offside. Mpira unatengwa kwa faida ya Tanganyika. Ni Gungu Rangers anaicheza Idi Kitabu, mpira mrefu katika uwanja. Budo Mutale anaisogeza kwa Hida, mwili mdogo akili kumkichwa Haruna anatunisha misuli pale, anatemwa nje, lakini mwamuzi anasema turudi mita 6, goal kick. Anaanza Shaban Gatuso anachezewa madhambi, mwamuzi anaifunika, ni mkwaju wa free kick. Unachezwa mpira mrefu, maji ya moto nagongwa Hida, wanakaa vizuri tena Tanganyika. Haruna akili nyingi kweli, anaweka mpira mrefu kuna nafasi nzuri, kaa vizuri Gungu Rangers under control, anaucheza Shaban, inatulizwa kifuani kama kwenye maji hivi. Ni kweli maji ya Tanganyika ya moto, katika nafasi nzuri na kwa tackling anamenya wingu lile la orange, inakataliwa. Nafasi nzuri, njia zinapatikana kwake Roberto, nafasi nzuri inapenyezwa na kataliwa ile, bado kunayo nafasi, anajaribu kutunisha misuli pale, mwamuzi anasema kwamba ifunikwe pale, ni free kick kwa faida ya Gungu Rangers.
Police, play. Get back, Shada.
Mchezo wa free kick fupi, mpira unanunuliwa kwenye njia, gongwa hida Budo Mutale, nafasi nzuri katika uwanja, Rino anakataliwa, inaachwa pasi nzuri pale, anaiomba tena, anawekewa mali na kataa, inababatiza. Oh wow, mpira mrefu kwenye njia za kupita, ina goal ameno viatu. Mwamuzi anasemaje?
Kipenga kimesikika, anaomba mpira urudi nyuma huku. Shaban mwenye golden save zake, mlinzi wa Tanganyika huruhusiwi kuoga mpaka kutane na Shaban. Anaucheza katika uwanja katika nafasi nzuri. Gungu anakaa vizuri. Haruna kwenda kuufagia mpira ule.
Haruna.
Mpira uko nyuma kwake Idi Kitabu. Anaucheza na Babatiza. Bado wako nyuma Gungu Rangers. Mbano ni Mbano tena kwenye chaki kule, njia za kupita zinatafutwa, cheza na Idi Kitabu, mpira mrefu. Kaa vizuri na kuondosha Salim Gatus. Mpira mzuri tena katika uwanja, inasogeza 1-2. Mbano ni kama kumsukuma mlevi, mpira umekwenda nje, inarushwa kwa faida ya Tanganyika. Abel Amos, ni Abel Amos tena kwenye njia. Abel Amos anaivunja engo. Abel Amos weka cross utamu huko, nafasi nzuri na kwenda nje. Control Saidi Kasma anauinua mpira mrefu, anaweka nje Haruna. Mpira wa kurusha kwa faida ya Gungu Rangers, wakiwa na mitihani mitatu kujaribu kuondoa mabao yote mawili kisha kujaribu kutafuta bao la ushindi. Ni mtihani ambao huenda wasiutoboe. Achezwa kona kwa faida ya Gungu Rangers baada ya Haruna kufanya lia kwake katika eneo lile. Na kwa kona utamu kule na gongo kisigino, tayari mtu anababatiza, mwamuzi anaifunika, ni penalty. Imefunikwa ile. Ni penalty imefunikwa kweli, iwekwa kwenye jicho la box pale, ni kwa faida ya Gungu Rangers. Ilichezwa kona ikababatiza kwenye mkono wa mchezaji, mwamuzi akaifunika pale, anasema ni penalty. Nafasi ya dhahabu kwa Gungu Rangers, nini kwenda kukifanya? Macho yote sasa ni kwake Shaban. Mpira umewekwa kwenye jicho la box, ni nafasi ya kwenda kucheza penalty kwa Gungu Rangers. Amejaa kwenye mikono Salim Gatuso, macho yote ni kwake Salim Gatuso na Shaban. Chukua miguu kadhaa nyuma. Oh, nani ile? Kasu Songoro cheza pena nzuri kweli. Ni muda wa kuona katikati sasa kwa Tanganyika. Katikati Tanganyika baada ya kucheza pena nzuri sana Kasu Songoro. Matokeo sasa ni 2-1. Bado kuna haueni ya kusawazisha mabao yote, ikiwa na dakika 14 tu zimekatika kipindi hichi cha pili. Bado dakika nyingi kweli za kuchezwa hapa. Ngoja tuone maajabu ya soka. Ngoja tuone maajabu ya nusu fainali Gungu Rangers na Tanganyika. Inawekwa kwenye nafasi nzuri kwa kuichukua Shabana ameukosa nafasi ya wazi ile tena. Imekataliwa. Anakaa vizuri tena. Ana control safari ya Gungu Rangers. Inafika salama kwake Haruna Mula. Inatengwa tena kwake Kasu Songoro. Ni Kasu Songoro, lakini Shabana amekuwa ni wa kwanza. Mpira mrefu inagongwa heda. Inajibiwa tena. Iko katika nafasi nzuri, nani wa kwanza kwenda kucheza? Wanakaa vizuri Gungu Rangers. Control. Budo Mutale cheza ndivyo sivyo, anaujaza kwa nafasi, Budo amekataa, inaweka na nafasi nzuri tena. Kwanza ni nani? Ni Yasin kwenda kufagia ule kona nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Tanganyika, kujaribu kutengeneza hatari katika mlango wa Gungu Rangers. Mpira umeanza, anachezea chaki kule, anaipata njia, imetafsirika ni offside. Hii kitabu Narino Leonard, mpira uko juu, nani wa kutuisha? Na Gongwa Hira. Mwamuzi anasema wanufaike Tanganyika, baada ya kuonekana kwamba ametunishiwa mgongo. Mpira mrefu tena kutafuta nyuma ya ukuta, nafasi ya wadhi kwa Tanganyika inaweka katika njia, wanakataa vizuri, anajaribu kufanya cross kule Yasin. Katika uwanja wanakaa vizuri Tanganyika tena wanatafuta nafasi ya kupenya, wanakaa vizuri Gungu Rangers na umiliki wa mali ni Gungu Rangers. Rino Leonard anaiweka kwenye njia, Hussein Musa back pass, Humudi Juma, mpira mrefu ndani ya 18, anakaa vizuri Gatuso, back header inakandwa vizuri, kibao kile kimefika, ni Juma tena, Humud Juma control. Gungu Rangers na kampeni ya moto inakataliwa ile. Tanganyika wanakaa vizuri, Gongwa Hida, kitabu cha dhahabu, nafasi katika uwanja inakuwa hauta pass, lakini haijafika. Nikona alijaribu kutuliza Shaban baada ya pasi mkaa ambayo alitengeneza Rino Leonard, alijaribu kuweka kwenye miguu yake Shaban, lakini haujakaa. Inapatikana kona nyingine tena ambayo tunashuhudia kona ya kwanza ya kipindi cha pili kwa faida ya Gungu Rangers, ilizaa bao kwa kuwafudaisha wa penalty ile, lakini sasa ngoja tuone nini kinakwenda kufanyika hapa. Hatari katika lango la Tanganyika. Mwamuzi anasimamisha mchezo kwanza akiwa na mazungumzo ya kina na mchezaji ambaye ni Songoro Kasu. Inawekwa kona ya chini chini, ile imekwenda nje. Mpira unaanza mita 6 tena kwa faida ya Tanganyika Youth. Dakika 30 ni za mwenda zake, sasa ni 15 zinasubiriwa kukamilisha dakika 90. Matokeo yakiwa ni 2-1 wakinufaika Tanganyika kwa mabao mawili, huku Gungu Rangers wakiwa wamejibu bao moja. Katika uwanja Shaban anauweka kwenye njia kumtafuta Budo Mutale. Haruna ambaye sio Niyonzima cheza na Shedrick Chandra na uchezo na babatiza, mpira unarushwa sasa kwa faida ya Tanganyika, safari ya kuelekea kutafuta mlango wa Gungu Rangers. David Shedrack anajibiwa vilivyo vyema, Haruna anautema nje. Iko sababu inafanyika kwa faida ya Tanganyika.
Akiingia Dula na Antoni. Dula kwenda kuchukua nafasi baada ya sabu kufanyika, kwenda kuchukua nafasi anacho kitambaa. Kitambaa kinakwenda nje, mwamuzi anakwenda kukikabidhi hapa kwenye benchi la ufundi. Mwamuzi akijaribu kutetea muda. Antoni kwenye nafasi, ni free kick kwa cross mkunjo kule imekataliwa, ile kwenda nje. Mpira unaanza mita 6 kwa faida ya Tanganyika kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma ni Shaban. Mpira mrefu kwenye njia kwenda nje, inawekwa kwa nafasi tena. Rino Leonard anauficha kwenye kifua chake, njia zinatafutwa, inawekwa njia za nyoka. Nafasi ya dhahabu hii hapo kwa Tanganyika, anaitafuna vizuri Chidi Junior. Ni Chidi Junior kwenye nafasi, Chidi Junior, Chidi anakataliwa vizuri sana na Yasin. Kona,
Haruna.
kona ya kuzama na jua hii hapa,
Morris.
kona ya moto kuelekea mlango wa Gungu Rangers kwa faida ya Tanganyika.
Morris na Beli.
Amekimbia zaidi ya kilomita 12 Chidi Junior kajaribu kucheza mpira wa Shadrack David, anauweka katika nafasi, ni Shadrack David tena, cheza mpira mrefu lakini hauna madhara kwa kuichukua Yasin Gatuso wa kwanza
Kwa tayari Amenya. Free. No, Amenya. Back, back. Back. Amenya. Mpira unarushwa hapa. Amenya. Mpira unarushwa hapa. Nyuma shada.
na Gongwa Heda amejibu wa kwanza, mali iko juu. Shaban anakataa Haruna. Shaban wa kwanza, umiliki kwa Gungu Rangers. Humud Juma anaucheza na Max Zengeli wa kuchongwa, mpira wa chini chini anakataliwa. Counter attack inatafutwa hapa. Chidi Junior, Chidi Junior anaiweka kwenye nafasi na babatiza, jaribu kuweka katika njia nzuri, back pass, anaucheza mpira mrefu, anatulia kwa Kerino. Mwamuzi amezimaliza dakika 90 katika uwanja hapa Kawawa, nusu fainali ya moto ya Gungu Rangers na Tanganyika. Wameibuka washindi kwa bao 2-1 Tanganyika Youth wa moto kweli. Dakika 90 kabisa zimetosha kuwapatia kibali cha kuingia fainali. Ulikuwa na mimi hapa Ishara Update katika namna kuleta matangazo, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa tutafute kwa jina la Kasaco Media, unatupata vyema kabisa na matangazo mubashara unayapata pale. Tukutane katika mchezo wa fainali. Chao.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.